Mwakilishi Maalum wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Bintou Keita ameripoti kwamba licha ya wito wa kimataifa wa kusitishwa kwa mapigano na kukomesha mashambulizi, M23 inayoungwa mkono na jeshi la Rwanda imeendelea kusonga mbele katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Akihutubia Baraza la Usalama Februari 19, 2025, Keita amesema maendeleo haya yamekuwa na madhara makubwa na kusababisha kupoteza maisha ya watu wengi wakati wa kutwaa Goma. Aidha, amesema katika wiki mbili muungano wa Mto Kongo ambao M23 ni sehemu yake muhimu umeanzisha utawala sambamba huko Goma na kuteua gavana na meya huko Kivu Kusini. M23 waliteka uwanja wa ndege wa Kavumba na mji wa Bukavu. Amesisitiza kuwa miundombinu muhimu ya MONUSCO huko Goma na maeneo mengine katika Kivu Kaskazini iko chini ya shinikizo kubwa. Vifaa hivi vinahifadhi watu ambao wametafuta hifadhi huko kwa ajili ya ulinzi chini ya misheni.
It is imperative that this Council takes urgent and decisive steps to avert a wider regional war. I call on this Council to hold the perpetrators of human rights violations and abuses in the Democratic Republic of Congo accountable. In this regard, I welcome the adoption by the Human Rights Council on 7th February of a resolution establishing a fact-finding mission to be followed by an independent commission of inquiry to investigate and document violations of human rights and international humanitarian law in the Eastern DRC. Finally, I call on all parties to uphold their obligations to protect civilians in full compliance with international humanitarian law and international human rights law.